Wizara pamoja na mambo mengine tuna jukumu la kuratibu utekelezaji wa afua mbalimbali za kutokomeza vitendo vya ukatili wa kijinsia kwa wanawake na watoto ambavyo vimekuwa vikijitokeza mara kwa mara kwenye jamii zetu. Na katika kutimiza azma hiyo, wizara inashirikiana na wadau mkiwemo nyie mlioko hapa kuhakikisha jamii inashiriki kikamilifu kudhibiti vitendo vya ukatili kwa ustawi na maendeleo ya taifa letu. Na kushiriki kwao ni wapate taarifa sahihi na wajue mnyororo wa huduma zilizopo katika kupata haki ya yule aliyekatiliwa ambaye ni manusura wa ukatili, na huyu ambaye amekatili atendewe haki yake sawa na sheria za nchi yetu. Aidha, wizara pia imekuwa ikitekeleza kampeni mbalimbali na kutoa elimu kuhusu ukatili na usawa wa kijinsia kwa kushirikiana na wadau. Kwa mustakabali huo sasa, hususan kwa kuthamini umuhimu wenu, wizara imeona ni muhimu kutumia jukwaa hili la wadau wote wa maendeleo nililolieleza kupitia tamasha la kutoa huduma na kutangaza shughuli za maendeleo Tanzania Development Festival ili kuendeleza juhudi za serikali za kukabiliana na vitendo vya ukatili nchini. Tamasha la TDF lina lengo la kuunganisha nguvu ya pamoja katika kukemea, kutokomeza na kutoa elimu ya mmomonyoko wa maadili unaopelekea ukatili wa kijinsia na ukatili dhidi ya watoto. Na tamasha hili, narudia tena, linaenda sambamba na kutoa elimu, huduma za kijamii, kuhamasisha mwamko wa jamii, kutambua fursa za kiuchumi na kuzitumia ili kuimarisha uchumi na kuinua kipato cha mtu mmoja mmoja. Kwa sababu nyuma ya ukatili fakta kubwa sana ni uchumi. Mtu akiwa hana uchumi, kitu cha kwanza anapata stress tu. Akishapata stress anageuka kuwa mtu mbaya asiye na huruma na kudhani ameonewa. Anaweza akajikatilie mwenyewe akamkatili mtu mwingine. Ni rahisi sana mtu akiwa hana huo uchumi kuzalisha tatizo lingine, mkawa mnadili na hili hapa, kumbe kuna tatizo nyuma yake. Kwa hiyo lazima tupeleke haya matamasha ili watu wakaona fursa zilizopo kwenye mabenki mbalimbali. Tamasha hili linaunga mkono juhudi za mpango kazi wa kitaifa wa kutokomeza ukatili dhidi ya wanawake na watoto MTAKUWA. Tuna mpango kazi wa taifa wa kutokomeza ukatili kwa watoto na wanawake, hususan kwenye hili eneo la kuimarisha uchumi wa kaya, ambapo ni sehemu ya mkakati wa tamasha hili. Tamasha hili linaamini kwamba watu wakitoka kiuchumi wakazielewa fursa, tutapunguza matatizo mengi sana. Na tukisha wapunguzia matatizo mengi na wao wakapunguza matatizo mengi, kwa sababu wameamini kwa kusikia na kuona na kupata shuhuda za wenzao walionufaika na huduma za kijamii mbalimbali, basi ni rahisi sana huu mkakati wetu wa kitaifa wa MTAKUWA kufanikiwa. Kwa hiyo na sisi tunalipa uzito mkubwa sana.
Sisi bado tunaendelea na kampeni. Changamoto kwenye implementation ya mambo mbalimbali huwa zinakuwa zinatokea. Tunaomba radhi kwa sehemu ambazo tulikuwa tumeteleza, lakini muangalie kusudio ambalo tulionalo kama mabalozi wa kupinga ukatili. Lakini tunashukuru kwa nafasi ambayo umetupa tena Mheshimiwa Waziri. Tunaendelea na kampeni na tutafanya vizuri zaidi, na tunaanza kuona wadau wameanza kuwa wengi. Kwa hiyo hatuwezi kuacha, kwa sababu si kazi tu ya Mama Samia, ni kazi ya generation yetu ya Tanzania kwenye upande wa maadili, mila na desturi, tukazisimamia na sisi kama vijana tutazifanya.